Federation isifanye undertaking kwa Gor Mahia pale CAF, waseme maybe kama hii club italipa ni members wetu sisi tutalipa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna vitu mbili zinazuia hiyo, Arocho. One ni hii decision ya hawa wachezaji ni decision ya FIFA, sio ya CAF. Walienda pale FIFA wakapewa decision, hawa wachezaji na Gor Mahia wakaingia agreement.
Okay. Okay.
So before tukuwe na any form of undertaking, lazima wachezaji wakuje kwa meza waitikie, waseme tumeitikia kungoja kwa hii muda ama tumeitikia kulipwa hivi. Hiyo step sisi na Gor Mahia hatujaivuka na hawa wachezaji,
Unajua undertaking ambayo tunasema sio
sababu issue
ile undertaking ambayo tuna suggest sio undertaking kwamba mtalipa. Maanake umeona zile stakabadhi za Gor Mahia ama haujaziona zile za malipo?
Nimeziona, niko copy kwa hizo email zote.
Yes, stakabadhi hizo ni za benki. Umeona ni za benki, sio?
Yeah, ni za benki.
So kwa mtizamo wangu ni huu. Undertaking inaweza kuwa kutoka kwa shirikisho kwa sababu wewe FKF ni mwanachama wa FIFA, si ndio? If KFF can do an undertaking to FIFA, kuambia FIFA kwa sababu hii pesa haija reflect kwenye account ya wachezaji, lakini kwa sababu huyu ni mwanachama wetu na tunamwamini kwamba ameweka hii pesa, ikiwa hii pesa haitokuwa imeenda, grant yetu yoyote ambayo inatoka FIFA mkate, kama vile walipofanya ile ya Adel Amrouche.
Ni ukweli. Amrouche, Adel.
Yes, yes.
Aya. Na mimi Arocho, mimi na wewe na Lila tunaongea lugha the same. Hiyo tulifanya hata hapa CAF. Tuliambia CAF mko na pesa yetu. Si nyinyi mchukue hii pesa mpatie hawa wachezaji ikifika time ya kupewa, juu tulipewa pesa kidogo na CAF, ingine inakuja Januari.
Ndio.
But challenge inakuja hivi Arocho. Lazima mchezaji aitikie. Sijui kama unanipata.
Nakupata.
Na tujapata mchezaji tukakaa naye chini tuka sign agreement. Hiyo ndio ilituzuia.
Okay.
Hapo ndio nataka muelewe. Huyu mchezaji tungempata, na hata nimeambia watu wa Gor, atusainie kitu inaweza fanyika. But sasa hao wamekuwa wakideal na agent, na agent anasema nataka pesa yetu, hii pesa mali mmeweka haijaenda. Hiyo ndio kizungumkuti kubwa ile natuma hatuwezi kuwa na kitu yote tunaweza shikilia nayo club kwa saa hii. Because the agreement is not between FKF and CAF. The agreement is between Gor Mahia and this player.
Okay.
Tukikuja kama FKF tunasema sawa, hawa Gor ni members wetu. Hii pesa tunaweza chukua submission yetu tukapatiana. But the player needs to agree to some sort of an agreement so that it can be signed off. There is nothing.
Unajua pendekezo langu si la payment plan, eh? Iwe FKF inachukua undertaking, si ya payment plan. Ni ya cash, yani pesa kulipwa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Maanake mchezaji atakubali kama ni payment plan. Lakini ikiwa ni payment, mchezaji hachagui pesa imetoka wapi bwana. Pesa imetoka FIFA, imetoka FKF, imetoka CAF. Pesa ni pesa. Ama labda shirikisho kama mmejaribu ila labda kuongea na FIFA, kwa sababu it will be a big blow for Kenya kutokushiriki katika michuano.
Arocho. Si FIFA, sitaki kudanganya Arocho, tujaongea na FIFA.
Okay. Sasa ni
Wale watu wangetusaidia, kesi ndio ya FIFA.
Okay.
But hii kutolewa kwa tournament ni CAF wana enforce decision ya FIFA by obligation.
Aha.
Okay.
Now, hatuwezi ambia CAF lipeni kesho kwa sababu pesa yetu due kama FKF na kwa sababu ya issue za cash flow pale CAF iko due Januari.
Okay.
So CAF wanatuambia we can only pay in January and unless this player agrees hatuwezi songa. Na mnafaa agreement ile mmesema huyu mchezaji ameitikia kungojea mpaka Januari, kama Gor italipa, FKF italipa.
So
But ina complicate hivi Arocho.
Okay.
Gor already wako nyuma, hawajaona payment plan walikuwa nao before na huyu mchezaji.
kweli.
Aha.
So we need a fresh payment plan. Hizi zingine zimepita. Na officials wa Gor wanajua hii maneno.
Okay, bari
Na hata huyu Alila amekaa hapo kando yako anajua hii maneno. Alila ambia Arocho.
Unajua mimi kitu inafanya sikuelewi na habari naona ni kama unanikwepa, lakini sawa. Tusonge mbele. Ikiwa Gor Mahia hawatokuwepo, Tusker anaweza tuwakilisha?
Saa hii Arocho tuko kwa situation ya kusema tufai kupoteza slot. Na ni kwa nini?
ndio.
Kwa sababu last season because of suspension hatukucheza.
Hii itakuwa ni season ya pili hatuchezi Champions League. So ile decision tumeongea na CAF, tumewambia hii slot tafadhali watuwekee. Even as we sort out this Gor Mahia issue, hawaja get back, so sitaki kuja kwa radio niseme Tusker watacheza mpaka watupe suluhisho ndio naweza comment concretely, but tumeomba kama shirikisho nafasi ya Kenya isipotee, na wametuambia wana consider, watatuambia.
So na hapo kuna kizungumkuti. Ikiwa Tusker watapewa nafasi hii, at they time bad, kwa sababu Gor wanatolewa sababu ya kuwa time bad, sababu ukiangalia Gor amelipa, labda amelipa kuchelewa, na ikiwa Tusker ataingia hatakuwa pia ameingia kuchelewa,
Amechelewa.
Hapana, unajua Tusker hawana deni, Arocho, ya mchezaji yote, na ukikumbuka ukiongea kabla muende break ya news, nilisema Tusker, Gor Mahia na Kakamega Homeboyz wote walipita club license na
Ndio.
walishakaguliwa.
wakapewa certificate,
Okay.
Haya, kabla hapo tumeelewa.
walishakaguliwa. Ile kitu ilikuwa ikileta shida.
Kabla Lucky Ariano aingilie, swali lingine uliongea kuhusu CAF waliuliza kama Gor Mahia bado anadaiwa mahali. Hapo sikuelewi kwa sababu CAF ni kama court, ni kama hakimu. Hakimu huwa haendi kutafuta kesi ya Rocho. Hakimu ngoja kesi ikaletwa. Wale wachezaji ndio walileta kesi. So ukiniambia kwamba ngoja, ukiniambia kwamba CAF waliuliza kama Gor wana deni nyingine, hapo sikuelewi bwana.
Hapana Arocho, ni sawa huku nielewa. CAF hawakuuliza, sisi tulipatia Gor certificate, na ukikumbuka hata tukapublish tukasema tumepatia Gor certificate, Tusker certificate, Kakamega Homeboyz certificate. Mchezaji akaandikia CAF akasema Kenya wamepea Gor certificate na Gor iko na deni yangu, hafai kupewa. CAF ikatuandikia na ikakopi officials wa Gor Mahia ikasema tumetoa Gor kwa competition. Hiyo email Alila alinitumia jana, ako nayo kwa simu yake ya kuonyesha, sijui na aliitoa wapi. Ile CAF wanasema huyu mchezaji kama
Okay.
Ulitoa.
halipi, tumetoa Gor Mahia kwa competition mpaka walipe.
Haya,
Walikuwa wamepea Gor 24 hours. Tukasema hapana, ni unfair.
ndio tumalize hapo tumeelewa. Labda Lucky
Ushajibu, maana nilikuwa nataka kujua the way forward, lakini anasema kwamba umengoja CAF wajibu, wajue kama watapeana timu nyingine ama ni Gor Mahia.
Nikuulize Barry, barua ya CAF ilikuja siku gani? When was it sent?
On Tuesday asubuhi.
Yeah, on Tuesday. Yes. Yeah.
Hiyo ndio naye
On Tuesday.
ilikuja Tuesday ikawapatia 24 hours. Ile ilikuwa inafaa kuisha Wednesday.
Muli respond.
Kaomba short, tulikuwa tunaomba one week.
Is there a letter that you responded? Oh, you responded?
Yeah, kuna barua.
Yeah.
Nyingi zao Alila ni email.
Yeah.
Ni email. Sema hii hapana, tunaomba hivi.
Oh, not at a hard letter. Yeah. Ah, sawa.
Ni email.
Okay.
Adlet atapelekaje Cairo?
Bye.
Asante sana Barry Otieno kwa kuongea na Radio 47. Angalau sasa tumekuelewa, lakini bado umeniacha sawa lakini.
Sawa Rocho, asante.
Okay. Mimi bado hatujaelewana ni undertaking. Maanake nikimpeleka kwa FIFA anarudi kwa CAF. Yeye mwenyewe ndiye alisema kwamba